Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipindi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaendelea kuyaelezea yale ambayo tumepanga kuyaelezea, ningependa kwanza tuelezee kwa nini kwa wiki tatu au nne zilizopita tukawa sisi tunazungumzia kuhusu masala haya ya ndoa. Moja katika sababu ni kwamba kama ulivyoeleza mtangazaji, ni kuwa talaka zimekithiri sana. Talaka zimekuwa nyingi sana, ni nyumba nyingi zimevundika katika jamii yetu hususan ya Kiislamu. Hali kadhalika kama tunavyojua ni kwamba ukiona mujtama wowote yani uko katika hali mzuri, basi jua mabarobaro, kizazi cha mujtamai kama ule bila shaka uko katika hali mzuri. Na ukiona mujtamai wowote umevurujika, umeporomoka, basi jua kuwa mabarobaro, vijana wa mujtamai kama ule wameporomoka. Na mujtamai ni mkusanyiko baina ya wale watoto ambao sisi tumewazaa. Nikisema hivi namaanisha ni mkusanyiko wa mtoto wangu mimi, mtoto wako wewe, mtoto wa jirani, mtoto wa rafiki. Mjumuiko vijana kama hawa ndio tutauita ni mujtamai. Sasa vijana kama hawa ikiwa watakosa malezi, ikiwa wataharibika, watakuwa ni wavutaji bangi, watakuwa ni majambazi, basi bila shaka ndipo pale mujtamai mzima unakuwa uko katika hali ya hatari. Na vijana hawa ili wawe vijana wa kisawasawa, wawe vijana wazuri, wawe vijana wenye kutoa matunda, basi bila shaka ni lazima ndoa, baba na mama wawe katika hali mzuri, hali ya kisawasawa, hali ya kuweza kuwapa malezi vijana hawa, malezi ambayo ni mazuri. Ndipo maana tukakita kwenye suala hili la ndoa, na pia tukaona mashehe wengi na katika idhaa mbalimbali na katika maeneo mbalimbali wanalizungumzia sana kuhusu jambo kama hili, kwa sababu ndoa ndio msingi wa maisha, ndoa ndio msingi wa kufanya mujtamai uwe ni mujtamai wa kisawasawa.
Sadakta. Mm.
Haiwezekani mujtamai uwe wa kisawasawa ikiwa vijana wenyewe wameharibika, na kuharibika wenyewe ni kuwa wamekosa malezi.
Mm.
Na malezi wameyakosa kwa sababu ya nini?
Mm.
Moja katika sababu ni kwa baba na mama wamehitalifiana, wameteta. Mtoto kama yule kawa sasa hajui amfuate nani, amfuate baba, amfuate mama. Pengine labda mtoto kama yule alikuwa ni rafiki na baba yake, anapendana sana, lakini kwa sababu ya talaka ikabidi aende wapi?
Mm.
Aende kwa mama, labda pengine akapelekwa kwa fida, ikabidi yule mtoto atukuliwe apewe mama, mama ambaye labda alikuwa pengine anachukiana naye.
Mm.
Sasa ikawa mama na mtoto kama yule hawaelewani.
Ndio.
Si wewe ulikuwa na babako, ulikuwa ukimpenda babako, au pengine mtoto mwenyewe alikuwa akimpenda mama, aende kwenye hukumu hizi ambazo kwamba si za Kiislamu, mtoto kama yule apeleke pengine kwa baba, hivyo hivyo iwe sasa ni mvutano baina ya baba na mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa akimpenda nani?
Mm. Mm. Ndio.
Akimpenda mama, au mtoto yule aende akaishi na mama wa kambo au baba wa kambo. Bila shaka vijana wengi maskini wameingia katika majanga ya matatizo, yani ikafika mpaka kuvuta bangi, ikafika mpaka kuwa majambazi kwa kukosa, yani kukosa ulezi kwa sababu ya baba na mama kufarikiana.
Mhm.
Ndio maana tukawa tumekita katika mada kama hii.
Zungumzia hizi haki za mume.